Sawa, kutokea katika jiji la Dar es Salaam hapa hali ni shwari tu na hali ya hewa iko vizuri. Leo ndo kilele cha maadhimisho ya maonyesho 48 ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam, na tumebahatika tuko katika banda hili la TCRA na tuko na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma TCRA Rolf Kibaja, kutokea hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Habari za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania?
Njema tu, tunashukuru sana. Karibuni hapa TCRA Bandani.
Hali iko shwari.
Iko shwari sana, iko shwari sana. Karibuni sana.
Asante sana. Kauli mbiu ya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba kwa mwaka huu anasema kwamba Tanzania mahali sahihi kwa uwekezaji na biashara. Biashara nyingi sasa hivi zimehamia mtandaoni. Tuzungumze kuanzia hapo fursa ambazo zinapatikana kwenye mitandao, lakini pia Watanzania wanawezaje kutumia mitandao kuwa fursa sahihi na pahali salama pia kwa ajili ya kufanya biashara.
Asante sana, na ningependa tu kutoa utangulizi mfupi kwamba mamlaka ya mawasiliano ni nini. Najua watu wa Dodoma wanaifuatilia na wanajua Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni mamlaka ambayo inasimamia sekta ya mawasiliano, ni taasisi ya umma, na ukizungumzia sekta ya mawasiliano unazungumzia sekta ndogo tatu. Kuna sekta ya simu pamoja na internet, sekta ndogo ya utangazaji ambayo niyo CFM ndo mpo hapo, ni watoa huduma katika sekta hiyo ndogo. Pia kuna sekta ndogo ya posta. Na niwaambie tu wananchi, mamlaka inasimamia sekta ambayo ni wezeshi, ni sekta ambayo inawezesha sekta nyingine. Kuna sekta nyingi, mfano ukizungumzia elimu, fedha, ukizungumzia biashara kama ulivyotangulia kusema, vyote hivi vinawezeshwa na mawasiliano, kwa sababu bila mawasiliano hivi vitu vingine haviwezi kuendelea. Sasa niseme tu, zipo fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mtandao, na tukiendelea kutumia mtandao vizuri tutanufaika na hizi fursa. Mathalan, katika ripoti ya robo ya mwaka ya tatu, ripoti ya mwezi Machi ambayo ilitolewa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, takwimu zinaonyesha kwamba kuna watumiaji wa internet takribani milioni 36, na takwimu pia zinaonyesha wanaotumia simu za kiganja, hizi simu janja smartphone, ni takribani watu milioni 20. Sasa hii inakupa picha nini? Ina maana gani? Ina maana rahisi tu kwamba kama nikiweza kuweka mikakati mizuri, kuna soko la watu milioni 36. Kuna watu ambao wanatumia smartphone watu milioni 20. Kwa hiyo nikijipanga vizuri, ninaweza nikatumia mtandao kama fursa na nika harvest zile nikavuna fursa ambazo zipo, na zipo fursa mbalimbali. Mfano kuna issue ya biashara. Mtu anaweza, kwa sababu unapozungumzia watu milioni 36, una soko, una watu hapa ambao kama ukikaa vizuri unaweza ukafanya biashara, labda una product yako, unakuwa uko Dodoma au uko sehemu mbalimbali, Singida, wapi na vitongoji vya huko, una alizeti yako au umevuna labda asali na unataka ufikie soko la Watanzania. Zamani ilikuwa ni changamoto. Mtu ambaye yuko Singida, yuko Dodoma aweze kuwafikia mtu ambaye yuko Arusha au yuko Mtwara, yuko Mwanza, ilikuwa ni vigumu. Lakini sasa kwa kutumia mtandao unaweza mtu ukatumia fursa hiyo ukajua na watu milioni 36, nitengeneze alizeti yangu, ni brand vizuri pale, nichukue asali yangu, niiweke asali ya Singida, ni nani, na unaanza kuipush kwenye mtandao na unaanza kupata wateja kutoka sehemu mbalimbali na kuwatumia. Sasa hivi unavyozungumza na wewe, kuna mama ntilie wanafanya kazi. Mtu yuko nyumbani anapika chakula chake vizuri, anaweka kwenye page yake ya Instagram, anatengeneza group la WhatsApp, anaweka kwenye Facebook na mitandao mingine, kwenye YouTube, na anapata wateja na wana deliver. Kuna watu wanafanya wana maduka, watu wako Dar es Salaam lakini wanauza kupitia mtandao, wanauza Singida, Dodoma na mikoa mingine ya mbalimbali ya Tanzania. Kwenye mtandao zipo fursa nyingi. Kuna fursa ya elimu, kwa sababu sasa hivi kila kitu kipo kwenye mtandao.
Kwa hiyo ukiwa mtu una changamoto unataka kujifunza kitu fulani, ni rahisi sana kuweza kutumia mtandao na kuweza kujielimisha. Lakini kingine cha muhimu ambacho kinaendana na hili swali lako, Mamlaka ya Mawasiliano ina channel yake ya WhatsApp, ina WhatsApp channel yake ambayo inaitwa TCRA Tanzania. Sasa ili uweze kupata hizi fursa, watu wa mjini wanasema madini. Mtu anakuambia kuna madini, kuna sehemu napata madini, kuna vitu vizuri. TCRA Tanzania kuna madini. WhatsApp channel TCRA Tanzania. Na wewe unayonisikiliza saa hizi, ukienda kwenye WhatsApp yako, nenda kutafuta WhatsApp channel ya TCRA, alafu ufollow pale. Utakuwa kila siku unapata update za mambo mbalimbali, takwimu mbalimbali, fursa, kama kuna nafasi mbalimbali, na vitu kede kede, hata vitu ambavyo vina trend saa hizi. Unaweza kuwa kama kuna uhalifu fulani ambao umeingia mjini. Kwa hiyo ujanja ni kuingia kwenye ile channel, kwa sababu utakuwa unajua kuna vitu mbalimbali vinavyoendelea na vikakusaidia kuwa up to date na kuendelea kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mtandao. Lakini jambo lingine ambalo pia ningependa kusisitizia ni kuwaambia wananchi kwamba endapo unapigiwa simu na simu ni tofauti na namba 100, usipokee hayo maelekezo. Kwa maana ya kwamba kama mtu anakupigia anasema yeye ni mtoa huduma, anasema mimi ni mtoa huduma, au napiga kutumia mtandao fulani, nimeona hapa sijui kuna salio limeingia sijui hivi, usitoe ushirikiano kwa mtu ambaye sio namba 100. Ushirikiano utautoa tu endapo kuna namba 100. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu na combine hizi fursa zilizopo, kwa sababu katika mtandao kama nimezungumzia biashara, mtu anaweza kuwa yuko Dodoma lakini anataka anunue bidhaa Dar es Salaam. Lazima ujihakikishe kwamba ile miamala, zile transaction unazofanya ziko vizuri.
Mbali na huyu Mtanzania sasa yeye mwenyewe kujihakikishia kwamba anafanya biashara ama ananunua bidhaa kwa mtu ambaye namuamini kutokana na vielelezo ambavyo yuko navyo. Kwenye mitandaoni huku tumeona kwamba kuna wafanyabiashara wengi tu ambao wako huko, lakini kuna wengine ambao wamechukua hii fursa katika namna ya tofauti, kwamba anaanzisha biashara lakini biashara ambayo inakuwa na utapeli ndani yake. Nyinyi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania mmelibebaje hili katika kuhakikisha kwamba mtandaoni sasa kunakuwa ni salama na biashara zinafanyika kwa usalama zaidi, na tunawaondoaje hao ambao tayari wamevamia, sio wafanya biashara lakini wako kwa ajili ya kutengeneza namna fulani ambayo sio sawa?
Asante sana kwa swali lako zuri. Cha kwanza mamlaka inayofanya ni kuendelea kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa wananchi ili kuweza kufahamu, na ndio maana tunasema hata kwenye ile WhatsApp channel yetu ukiingia unaweza kupata elimu ya kutosha mambo mbalimbali. Lakini la pili, kuna namba ya 150 40. Nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania wengi wamejitokeza kuripoti namba ambazo zinahusika kwenye utapeli au ina viashiria vya kiutapeli, kwamba nitumie labda kwa namba hii, au pesa yako imeingia sio halali, au mtu anakupigia simu unaona kabisa huyu ni utapeli. Namba 150 40, endapo kuna viashiria vyote vya kitapeli unatakiwa uchukue hatua. Nenda kwenye ujumbe mfupi, andika neno utapeli, tuma kwenye namba 150 40, itaenda kwa mtoa huduma, afu utaambiwa utume ile namba iliyohusika kwa utapeli. Kwa kama kuna simu au kuna namba simu ilikupigia, unachukua ile namba unaiweka pale, alafu unaituma kwenda kwenye 150 40 na hatua stahiki zitachukuliwa. Ni wapongezi wa Tanzania na wananchi mbalimbali kuendelea kutoa ushirikiano, kwa sababu kwa ripoti ambazo zimetoa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ripoti ya mwezi Machi inaonyesha kwamba takriban laini milioni 17 ziliweza zenye viashiria hivyo vya uhalifu vya kitapeli viliweza kufungiwa. Sasa pasipo watu kuwa kutuma taarifa hizo, ingekuwa vigumu sana kuweza kufanya nini, kuweza laini kama hizo kuweza kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru wananchi na pia niendelee kuwaambia kwamba tuendelee kuhakiki laini zetu tunazotumia, na uhakiki ni rahisi. Uhakiki tunakusaidia wewe kuweza kujua kwamba kitambulisho chako cha NIDA kimesajili namba ngapi, kwa sababu ukijua itakuwa rahisi, kwa sababu isije kuwa namba yako wewe imesajiliwa ndio inatumika huko, nitumie kwa namba hii au nitumie kutapeli watu. Sasa uhakiki ni endelevu, ni zoezi endelevu na linafanyika tu ukiwa na namba yako ya NIDA pamoja na Simu yako, ambapo unaenda kwenye sehemu ya kubofya ujumbe mfupi *106# reli, unapiga pale, itakuja menu, itakwambia weke namba yako ya NIDA ile, utaweka namba yako ya NIDA. Ukiweka itakuja itakupa ripoti kwamba namba yako ya NIDA imesajili laini ngapi. Mathalan wewe unaweza kuwa na laini 3 ndio umesajilia, lakini pale ukaziona kuna laini 8, kwa hiyo laini 5 zimeongezeka. Inakurahisisha, unatoa taarifa kwa mtoa huduma wako kwamba kuna laini 3 zimesajiliwa kwenye kitambulisho changu na mimi sizitambui, basi hatua stahiki zitachukuliwa, utaratibu utachukuliwa, zile laini zitafutwa. Kwa hiyo itakurahisishia wewe kuendelea kubaki kuwa salama na pia kupunguza laini wewe pia kuingia kwenye matatizo. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi tuendelee kuhakiki namba zetu na tuendelee kutumia fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mtandao, kwa sababu mtandao ni fursa, baki salama.
Nikushukuru sana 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 sana. Tumepata madini ya kutosha, lakini kubwa nimeliona kwamba ushirikiano unatakiwa zaidi kwa wananchi ama Watanzania ambao wanatusikiliza, kwa sababu nyie ingawa mnasimamia hizi kampuni za simu, lakini inahitajika ushirikiano baina pia ya Watanzania katika kufuatilia kwamba taarifa zangu zimesajili laini nyingine, inawezekana kuna matumizi mengine ambayo yanatumika na laini husika. La mwisho la kumalizia.
Labda tu niendelee kuwaambia wananchi kwamba tuendelee kutumia mitandao vizuri, tuache kutumia mtandao isivyofaa. Lakini tu niwaambie tunapotumia mitandao tuhakikishe, kwa sababu mitandao ili ujiunge kwenye mitandao, kwenye magrupu mbalimbali, kwenye mitandao mbalimbali lazima uwe na email. Kwa hiyo swala la nywila ni la msingi, password. Kwa hiyo hakikisha una nywila, lakini nywila thabiti. Tunaambia unaendelea kubaki salama, lazima uwe na nywila thabiti. Na nywila thabiti ni nywila aina gani? Niwaambie tu wananchi kwamba nywila thabiti ni ile nywila ambayo ina mchanganyiko wa vitu kadhaa, ikiwa ni pamoja herufi kubwa, herufi ndogo, namba pamoja na alama au characters. Inaweza kuwa ni hashtag, una at, dola, nini, yani alama ya kuuliza. Kwa hiyo inakuwa ina combination ya hivyo vitu ambavyo nimekutajia. Kwa hiyo ukiweka hivyo nywila yako inakuwa thabiti. Kwa hiyo unakuwa umelinda, umekuwa salama kwenye mtandao, kwenye anga la mtandao, kwa sababu unayo nywila ambayo ni thabiti. Kwa hiyo niwaambie wananchi, endeleeni kuwa na kuweka nywila thabiti. Usiweke nywila ya mwaka wako wa kuzaliwa, kwa sababu ni rahisi mtu kuweza kuotea. Usiweke majina yako, kwa sababu ni rahisi mtu kuweza kuotea. Changanya hivyo vitu, hata kama ni majina umechanganya changanya na namba na nini, inakuwa sio virahisi sana mtu kuweza kuifahamu nywila yako, na unaendelea kubaki kuwa salama.
Sawa, mimi nikushukuru sana, tunakushukuru sana kwa muda wako, asante sana na karibu sana CFM. Tulikuwa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Rolf Kibaja, na tumezungumza naye mengi na fursa pia zilizopo hapa kwenye banda hili la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Sawa, bado tunaendelea. Bado tuko hapa kwenye banda hili la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Yako mengi mazuri sana ambayo tunayazungumza hapa, lakini pia kwa Mtanzania ambaye anafika hapa kwenye maonesho ya kimataifa ya Sabasaba, maonesho 48 katika viwanja hivi vya Nyerere, basi anaweza kukutana nayo hapa kwenye banda hili la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Heshima yako mzee wangu.
Salama salama dada.
Mimi naitwa Sonata Duka, najua sasa hivi tuko live kupitia 103.3 CFM Dodoma, lakini pia C Digital kwa hapa Dar es Salaam. Na Watanzania wangependa kufahamu kwanza,
Jina langu ni Semu Mwakianjala, afisa mawasiliano mkuu TCRA.
afisa mawasiliano mkuu kutokea hapa TCRA. TCRA tumeambiwa ni shwari, lakini fursa iliyopo sasa hivi ni masuala ya mtandao, kwamba huko kuna fursa nyingi, na tukioanisha pia kauli mbiu ya maonyesho ya biashara ya Sabasaba inazungumza kuhusiana na fursa zilizopo kwenye ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa masuala mazima ya biashara na uwekezaji. Tunaizungumziaje kauli mbiu ya mwaka huu na juhudi za serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan?
Juhudi ya serikali inaonekana na inazaa matunda, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajulikana ulimwenguni kuwawezesha wananchi wake mpaka vijijini kabisa kuingia kwenye mfumo hii, mfumo jumuishi wa kifedha, mfumo wa kidigiti kwa kutumia huduma za miamala ya simu za mkononi. Mpaka sasa hivi Watanzania milioni 53 wako kwenye mifumo ya benki, sio benki ambazo zinajengwa nyumba, ni benki ya kidigiti kiganjani, ambapo kwenye inclusive economy Tanzania inaongoza almost barani Afrika. Na tunapozungumzia mifumo ya kidigiti TEHAMA, tunazungumzia maisha halisi ya wananchi. Ni maisha halisi. Kwa mfano, ili mwananchi zamani apate hela benki, atakiwa aende benki pale, anakuta foleni labda watu 150. Anakaa pale masaa 5 anasubiri kuchukua 10,000 yake. Na anaenda TANESCO kununua luku, anakuta yeye labda ni mwananchi wa 300 kwenye hiyo foleni. 8 hours anasubiri kununua luku. Lakini kwa sababu ya sera nzuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo TCRA imeiwezesha kwamba TCRA ifanye ubunifu, ikatengeneza namba fupi, short code, nyota 150 nyota. Hiyo short code kwa sasa hivi ndio inayotumika sasa katika mifumo ya benki kutuma na kupokea pesa kwa wananchi kwa sekunde, kununua vitu, kulipia maji, kununua luku. Kwa hiyo ufanisi uliopo kwenye mifumo ya kidigiti ni mkubwa. Sasa hivi tunaongea kwamba Tanzania kuna maendeleo kwenye sekta ya utangazaji. Utangazaji mwaka 1661 tulikuwa na kituo kimoja tu cha redio kilichotangaza uhuru wa nchi, lakini sasa hivi tunazungumzia vituo vya redio zaidi ya 225. Vituo vya redio zaidi ya 225, maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni ajira. Ni ajira kwa wananchi, wanafanya kazi huko watumishi hao. Kwa maana nyingine, vituo 225 vya redio ni wigo mpana wa Watanzania. Achague kituo kipi cha redio kusikiliza, uhuru. Kwa hiyo hayo mambo ni mafanikio makubwa. Haya, wakati tunapata uhuru 61 tulikuwa hatuna kituo hata kimoja cha television. Sasa hivi tuna vituo vya television 67. Vituo vya television 67 maana yake nini kwa Tanzania? Maana yake ni mafanikio, ni ajira. Kila kituo pale kimeajiri watu wanaendesha maisha yao. Vituo hivyo vinachangia maendeleo ya wananchi na maendeleo ya taifa yetu. So, kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, kwenye vituo vya radio na television tunavyo karibu vituo 300, zaidi ya 300. Haya, unaenda kwenye mfumo ya kidigiti ambayo TCRA imesimamia. Kitu gani kinachofanyika huko? Kuna ajira ya vituo zaidi ya 600. Vituo zaidi ya 600, yani vituo vya kwenye mtandao vya vyombo vya habari ni vingi kuliko vituo vile ambavyo tulizoea vya radio na television.